Live and direct kutokea magorofani mpaka popote ulipo mpendwa msikilizaji, hii ni PlayStation, tuko hapa kutamba kimichezo na tamati yetu ni 3 kamili za usiku tukizungumza masuala ya kimichezo. Na sasa tumalizie kutazama ya kimichezo ambayo yamejiri ndani ya mipaka ya Tanzania. Tumetua hapa hapa mkoani Mbeya na moja kwa moja mpaka ofisi za mkuu wa mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Juma Zubery Homera, ambaye ana mpango wa kurejesha hamasa michezoni katika mkoa wa Mbeya. Kwanza ni furaha sana kuona tunapata mkuu wa mkoa alafu ni mwanamichezo.
Yeah.
Ni furaha iliyoje.
Yeah, ni jambo zuri. Unajua mfano mchezo wetu pendwa wa soka, watu kwenda viwanjani hapa hadi zije zile timu zetu.
Yeah. Sogea kidogo kwa mic kabisa hapa, eh?
Sababu mchezo wetu pendwa wa soka, watu kwenda viwanjani hadi zije zile timu zetu mbili zile.
Ndio.
Lakini je, kwenye hizi mechi zingine za kawaida, mfano tulishuhudia hapa mwishoni hamasa kwa timu kama Mbeya City ilikuwa kubwa sana. Yaani ile ndio inatakiwa kila mechi. Sio tu watu wanakuja kwa ajili ya kuokoa msala kwamba timu isishuke. Kwa hiyo nadhani kwa jambo hilo la mkuu wa mkoa ni jambo zuri.
Na linafurahisha kwa kweli, ni jambo lenye faraja sana.
Yeah.
Sasa leo alikuwa akizungumza na waandishi wa habari na anakuja na michuano itakayokwenda kwa jina la Mbeya Super Cup. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wakati anazungumza na waandishi wa habari hii leo alizungumza namna ambavyo mpango wake wa kurejesha hamasa mkoa wa Mbeya ulivyo, na anarejesha kwa kuanzisha mashindano, na ni mambo mengi sana sana yatafanyika katika mashindano haya. Tutarajia kuwa yatakuwa mashindano makubwa kabisa. Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Mbeya Comrade Juma Zubery Homera akizungumza juu ya swala hili alikuwa na haya ya kutuambia.
Tumekutana leo tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka 2021. Dhamira yetu kubwa ni kuzungumzia swala la michezo ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Kama mnavyofahamu, mkoa wa Mbeya una timu zinazoshiriki ligi kuu ziko mbili. Iko timu ya Mbeya Kwanza, iko timu ya Mbeya City. Lakini ziko timu mbili zinashiriki ligi daraja ya kwanza, Ken Gold ya Chunya, lakini iko ya Ihefu kutoka kule Mbarali. Sasa kama mkoa tukakaa tukafikiria jambo moja, tusitegemee wachezaji wa kutoka nje tu ya mkoa. Pengine mliona kipindi cha mwanzo kuna wachezaji walifanya vizuri sana kipindi Mbeya City inapanda daraja. Lakini sambamba na hivyo wako wachezaji wako ndani ya mkoa na nje ya mkoa wetu wa Mbeya. Sasa kama mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na wenzangu jiji la Mbeya, tumekubaliana tuwe na mashindano maalum ambayo yatashirikisha timu za kutoka halmashauri 8, halmashauri 7 na hapa jiji zitatoka timu 2. Kwa hiyo jumla zitakuwa timu 8. Ligi hiyo itakuwa inaitwa Mbeya Super Cup ambayo itaanza kutimua vumbi tarehe 19 mwezi huu wa 8 viwanja vya Sokoine, na mashindano hayo yataambatana na zawadi mbalimbali. Kama mnavyofahamu, mpira ni hamasa na lazima tupate wachezaji ambao tunaenda kuchezea timu zetu, timu ya Mbeya City, Mbeya Kwanza, Ihefu pamoja na Ken Gold na timu zingine ambazo tunataka zipandishwe ziwe ligi kuu. Sasa kutokana na swala kama hili, tumeona tuibue vipaji kwa njia tofauti tofauti. Mwaka huu tutaanza na Mbeya Super Cup. Hiyo Mbeya Super Cup itashirikisha timu kutoka Busokelo, timu kutoka halmashauri ya wilaya ya Chunya na timu nyingine kutoka halmashauri ya Mbarali, halmashauri ya Kyela, Mbeya DC, Mbeya Jiji zitatoka timu 2, lakini Rungwe itatoka timu 1. Lakini sambamba na hilo kwamba idadi ya washiriki kwenye ligi hiyo, timu zitakuwa katika hizo timu wachezaji watakuwa 25 kila timu na viongozi 5, jumla 240. Lakini zawadi, ziko zawadi ambazo tumeziandaa, lakini hizi zawadi zitaongezeka kwa kushirikiana na wadau. Naamini mshindi wa kwanza zawadi itaongezeka, lakini kwa sasa tutaanza na zawadi ambayo tulitamka hapo mwanzo. Mchezaji bora atapata shilingi 100,000. Mfungaji bora atapata shilingi 100,000.
Golikipa bora atapata shilingi 100,000. Lakini sambamba na hivyo, kocha bora atapata shilingi 100,000. Lakini kwa timu yenye nidhamu, kama unafahamu mpira bila nidhamu basi hakuna mpira. Ukiona wachezaji wanakuwa wanakosa nidhamu, basi ujue hakuna tena, kiwango lazima kishuke. Lakini kuna refa bora, nafahamu kwamba lazima tutoe hamasa kwa mrefa wetu, kwa sababu refa akiwa bora maana yake ni kwamba hata mchezo pia unaendelea kuwa bora zaidi. Lakini sambamba na hilo, mfungaji bora tutampa na kiatu, kwa sababu atakuwa na 100,000, lakini na kiatu ambacho kitakuwa kiatu kizuri kabisa, kwa sababu tunamkabidhi kiatu kutokana na kufunga magoli mengi. Wengi wanazoea kumpa mpira, lakini bora umpe kiatu ili aendelee kufunga magoli mengi zaidi.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Mbeya huyo Comrade Zuberi Homera akizungumza nasi kuelekea michuano ya Mbeya Super Cup. Ameishia hapo zawadi kwa mfungaji bora kwamba watawapatia kiatu. Sambamba na hiyo pia bingwa wa michuano hii ya Mbeya Super Cup ambayo inaandaliwa na mkoa wa Mbeya, kuna zawadi nono ambayo wataipata. Huyu hapa mwenyewe akituthibitishia.
Lakini sambamba na hilo kutakuwa na zawadi za jumla. Mshindi wa kwanza atapata kikombe na shilingi 1,000,000, lakini zawadi hii itaongezeka kwa sababu dhamira yetu zawadi iwe kubwa zaidi ili mashindano yawe mazuri zaidi. Kwa hiyo kwa sasa tumeanza kutangaza dau la shilingi 1,000,000 mshindi wa kwanza, mshindi wa pili 750,000 na mshindi wa tatu atapata shilingi 500,000. Lakini sambamba na hilo, kama mkoa pia tumedhamiria kwamba mashindano haya yatashirikisha kwenye hizo halmashauri, lakini ni imani yetu kwamba mwakani, kwa sababu sasa tumechelewa, usajili unafungwa tarehe 31 nadhani mwezi huu. Kwa ligi hii itaanza tarehe 19 mpaka tarehe 26 hivi tutakuwa tumeshamaliza. Kwa hiyo niwaombe wamiliki wa timu za Mbeya City, Mbeya Kwanza, lakini sambamba na Ken Gold na Ihefu, bila kukosa kwenye mashindano haya kwenye uwanja wa Sokoine. Lazima tuwepo pale tuangalie vipaji vya vijana wetu kutoka ndani ya mkoa wetu wa Mbeya ili waweze kusajiliwa kwenye ligi kuu sambamba na wachezaji kutoka nje, lakini kuna wachezaji lazima tuwatoe wa kutoka hapa hapa Mbeya. Lakini sambamba na hivyo kwamba mashindano haya ni waombe waandishi wa habari kuyarusha live kwenye redio ili watu waweze kusikia vipaji vya kutoka vijana wetu kutoka jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla. Niwaombe pia waheshimiwa wabunge wote tushirikiane wote kwa pamoja kwenye mashindano. Najua huko wana mashindano wanayafanya na nini, tungeomba hiyo timu huko zitengenezwe zije zishiriki hapa. Na mashindano haya yote yanagharimiwa na jiji la Mbeya. Jiji la Mbeya watagharimia mashindano haya kwa gharama ya chakula na malazi kwa namna moja au nyingine. Mashindano haya manake wao watakuja na timu, sisi tutaweza kugharimia gharama zote hizi kwa kushirikiana na wadau mbalimbali kwenye zile kosti zingine. Lakini nitoe wito tu kwa wadau wote mkoa wa Mbeya, tuendelee kuboresha hichi kiwango cha timu ambayo itakuwa imechukua ubingwa. Lakini mshindi wa kwanza pia atapata na kikombe kizuri kabisa, tumeshakiagiza kutoka jiji la Dar es Salaam, ambayo kitakuja kitakabidhiwa kwa mshindi wa kwanza. Kwa hiyo atapata shilingi 1,000,000 na kombe, lakini naamini itaongezeka, itafika mpaka milioni 3 mpaka bilioni 2, lakini tunajaribu kuangalia kiasi kwamba hamasa jinsi inavyozidi kuongezeka. Lakini pia tunaendelea kufanya mazungumzo na wenzetu wa Azam TV tuweze kuona kama mashindano haya tuweze kuyarusha live. Kwa hiyo niwaombe wananchi wa jiji la Mbeya na mkoa wa Mbeya kwa ujumla kuendelea kununua vingamuzi vya Azam pia, ili tayari kwa ajili ya maandalizi sasa ya zoezi hili la kuanzia tarehe 19 mwezi huu, mwezi wa 8. Najua hii ni biashara, kwa hiyo mimi nawaambieni kwamba kwa sababu sisi tunaamini kwamba vingamuzi vikinunuliwa vingi, maana yake wananchi wataweza kuangalia hiyo ligi, lakini hata sisi watapanua vipaji vyetu pia vitaonekana. Kwa hiyo mimi niwaombe tu ni kwamba hili ni la mwisho ambalo ni kwamba nilikuwa nipenda niliseme, lakini wenzetu wa Azam tunaendelea na mazungumzo nao ili tuweze kurusha mashindano ya live. Lakini redio zote ni ziombe za mkoa wetu wa Mbeya, Access FM, yani redio ziko nyingi jamani, tujipigie makofi hata kama mmeshika kamera.
Ziko nyingi lakini ametaja Access FM peke yake. Tunashukuru sana mkuu wa mkoa kwa kututambua. Amesema redio ziko nyingi.
Asante sana, tunashukuru sana mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa kututambua.
Redio zipo nyingi lakini imetajwa moja.
Imetajwa moja tu, Access FM.
Sio kwamba nyingine hazipo, lakini imetajwa moja. Tunagongelea pale pale msumari.
Katutambua. Tunashukuru sana kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zubery Homera, Mheshimiwa mkuu wa mkoa akizungumza juu ya mashindano ya Mbeya Super Cup. Sasa jamani, kabla ya kuja kulizungumza ili kwa uchache, amesisitiza kwamba mashindano haya ni yetu na tuyabebe, na kila mmoja, hasa sasa hizi media zinatakiwa kuwa karibu sana na mashindano haya. Kumbuka ni mashindano ya mkoa wa Mbeya yanaweza kunufaisha mkoa wetu wa Mbeya.
Sambamba na hilo, nizungumzie jambo la mwisho, ni kwamba mashindano haya ni ya kwetu. Kwetu tujitahidi sana kuyarusha live. Kadri ya uwezo wetu tujitahidi sana kurusha live radio. Na redio hizi zilizoko kwenye mkoa wetu, naamini mkijipanga vizuri tutarusha live. Sambamba na hilo, kwenye michezo hii naamini vipaji vingi vitaonekana. Hivyo vijana wetu watapata nafasi ya kuonekana kwenye maeneo mbalimbali na kusikika kwenye wilaya mbalimbali. Lakini la mwisho, niombe waandishi wa habari wote tupate chanjo ya COVID, kwa sababu tunakutana na watu wengi, tunakutana na wadau wengi. Ni vyema tukapata chanjo ya kukabiliana na ugonjwa wa corona, yani uviko 19, kwa waandishi wote wa habari ndani ya mkoa wetu wa Mbeya. Na kama mnavyofahamu, mnakutana na viongozi wengi, mnakutana na wananchi wengi, mnakutana na waandishi wa habari wenzenu. Kwa hiyo ni vyema tukapata chanjo na wala tusiogope, tupuuze habari za watu za kupotosha kwamba chanjo sijui inagandisha hela, chanjo sijui inawasha moto, inawasha balbu. Hapana, tuendelee kuamini wataalamu wetu wa afya, na hakuna kitu ambacho kinaweza kuleta shida. Nyinyi mnafahamu, hata sisi wengine hapa tumepata chanjo na mnaelewa kwamba watu wengi wamepata chanjo na wote tunaendelea na shughuli zetu kama kawaida. Hapa rasmi.
The Kick.
Mwamuzi amekataa, amesema hapana.
The Kick. Asante sana. Kwanza jamani, tuchukue nafasi hii kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mbeya pamoja na uongozi mzima wa mkoa kwa kuwaza hili la kukutanisha timu za wilaya zote la mkoa wa Mbeya, manispaa za mkoa wa Mbeya kuja na kucheza michuano hii ya Mbeya Super Cup. Tupongeze sana kwa hili, ni jambo zuri na linafurahisha kweli kweli.
Ni jambo zuri, na wakati anaanza kuongea wasiwasi wangu ilikuwa kwenye swala la gharama, sasa usafiri, vyakula. Lakini so far kama jiji litajitolea kwa ajili ya kugharamia masuala zima ya malazi, nadhani viongozi wa hizo timu ambazo zitashiriki watajitahidi pia.
Wao ni kuleta tu timu zao waje washiriki. Yes, yeah.
Watajitahidi pia kuhakikisha kwamba hata hizo gharama tu za usafiri wanazipata kwa ajili ya kuja kushiriki. Lakini so far ni mashindano mazuri, na ukiangalia vipaji vipo, swala tu ni namna gani ambavyo hivyo vipaji vina nafasi ya kuvionyesha.
Nafasi ya kuvionyesha vionekane. Yes, yeah.
Kwa uwanja mkubwa kama wa Sokoine, naamini ni uwanja ambao watu wengi wanaufahamu na exposure ile ya watu kwenda kuhudhuria mashindano itakuwepo. Kwa hiyo sina wasiwasi kwamba vijana wakionyesha vipaji vyao wanaweza wakapata nafasi ya kutoka. Si lazima tu waende kwenye hizi timu ambazo zipo ligi kuu. Kuna timu hata, na sio lazima labda, japo lengo ni kuzisaidia timu za mkoa wa Mbeya, lakini hata hizo timu zingine zinaweza zikasaidia pia, kwa sababu target bado ni ile ile.
Ligi daraja la kwanza. Yeah.
Ukiachana na target ya kusaidia timu za mkoa, pia target nyingine ni kukuza vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo nadhani hata timu zingine zikiwaona sio mbaya, watakuwa wamepata nafasi pia. Kama tunavyosema kwamba michezo ni ajira, kwa hiyo ni nafasi moja, ni kama interview tunasema ya wao kupata ajira pia.
Yeah. Tena kipindi cha usajili hiki.
Tena na ndio maana wametarget kwamba mashindano yakamilike kabla ya kipindi cha usajili akijaisha.
Yeah.
Kwa maana ya kwamba wale ili timu na zenyewe kama zitasajili ziweze kuwa ndani ya muda wa usajili ili waweze kuingiza kwenye system.
Yeah.
Ya, binafsi kikubwa ni kwamba nimpongeze sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Hili jambo ni kubwa sana, jambo kubwa sana sana. Kuna watu huenda wanaitazama hii kama sehemu ya fursa ya kwenda kucheza na kuzichukua hizo hela ambazo mkuu wa mkoa kaziweka, labda na kuishi kambini. Lakini kwa upande wangu, mtu ambaye naishi kwenye mpira, nafuatilia mpira na upenda mpira, hii ni nafasi ya watu kutrain. Kutrain kivipi? Unajua wenzetu kuna muda mwingine wanatushindaga vitu vidogo sana. Wenzetu wana mashindano ambayo yanawapa muda makocha ambao ni vijana, makocha ambao labda hawajapata fursa kwenda kufundisha ligi kuu, kupata sehemu ya kufanya majaribio, mbinu zake zifanye kazi, namna gani wacheze, kuimprove hata kuongeza elimu yake pale pale.
Yeah. Ndio.
Ni nafasi ambazo wenzetu wanapewa. Ndio maana leo hii Ujerumani, ukiangalia academy ambazo ziko Bundesliga zina walimu ambao wana license paka ile kubwa kabisa ya FL, Football Era License.
Yeah. Alafu wanafundisha
Kwa hiyo lakini pia ni nafasi kwa vijana pia.
Ambao wanacheza, kwa sababu mwingine anaona kama hii ni platform tu ya wachezaji wetu kushinda labda kiatu cha dhahabu, kipa golikipa bora, lakini bado pia ni fursa ya vijana kutrain, kwa sababu nikiamini pia wakufunzi wakiwa bora, mazingira tayari yamerahisishwa. Leo hii hautahitaji kutoka Kabwe uende ukacheze mechi, no, utakuwa kambini, utakula, mechi inaenda kuchezwa. Inawapa fursa pia hao vijana pia kucheza na competitions za hapa hapa Mbeya ambazo ni bora. Yaani manake leo hii tusijifungie tu Mbeya jiji. Yaani timu za hapa hapa Ilemi, sijui nini, timu gani, timu zote kubwa Itezi, Airport zinacheza zenyewe kwa wenyewe. Lakini tunafungua Sawigo. Unakutana watu kutoka Busekelo, watu kutoka wapi, mnakutana.
Chunya.
Yes, mnafundishana vitu kwa sababu unaweza ukafungwa lakini ukagain bwana kutoka timu ya Busekelo ina ubora kiasi fulani, walituwini hapa Busokelo, asante.
Yeah. Busokelo. Yeah.
Kwa hiyo nadhani kikubwa kwa upande wangu nadhani ni nafasi. Ukitoa tu platform ya wachezaji kuonekana na watu wengine kuonekana, lakini platform pia ya kujifunza, kwa sababu baadhi ya wachezaji wengi nadhani ambao watatumika hapo ni wachezaji ambao hawana ligi maalum, yani inayotambulika.
Yeah. Yeah.
Wengi unakuta labda kama wapo mbali sana, wapo ligi daraja ya pili au ligi ya mikoa, wachache inawezekana ligi daraja ya kwanza, lakini katika squad ya watu 25 tuna expect watu takriban 10 au 15 au 12 ni watu ambao wana vipaji lakini hawana sehemu ya kwenda kuvitumia in and out.
Kwa yeah.
Kwa hiyo haya mashindano kwa upande wangu nimpongeze sana mkuu wa mkoa, lakini pia nimpongeze sana mkuu wa mkoa kwa kutambua kazi inayofanyika Access FM.
Mkuu wa mkoa, yeah. Access FM, umesikia?
Radio ni nyingi Mbeya, radio ni nyingi Mbeya, lakini Access FM ndani.
Sio sisi, ni yeye mwenyewe ndo kasema. Access FM. Yeah, sawa. Pongezi sana mkuu wa mkoa wa Mbeya, Comrade Juma Zubery Homera kwa kurejesha hamasa kwenye michezo mkoa wa Mbeya kwa kuanzisha michuano hii ya Mbeya Super Cup. Kwa kweli tunafurahi sana. Kuna msikilizaji anasema mkuu wa mkoa wa Songwe aige kwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, maana Songwe kuna vipaji. Raha sikana vwa wa Songwe.
Bana, mi nilikuwa na jambo moja kama mkuu wa mkoa anatusikiliza, Mheshimiwa Comrade.
RC.
Bana, mimi nataka niongoze kikosi moja hapo.
We kocha, una leseni gani?
Mimi naongoza kikosi moja hapo pale. Na kuahidi mimi nikisimama kwenye kiti kile tunachukua ile kombe na milioni 1.
Sasa una leseni gani?
Yani achana mambo ya lessons.
Au cheti ni kitu kimoja, unajua nini ni kitu kingine.
Hiyo rai yangu bwana.
Mchambuzi bwana anajua.
Sawa. Au uzuri mkuu wa mkoa hapa sisi tunachokifanya alituambia jamani, fanyeni mambo afu tajua tunafanyaje. Kwa sisi amekusikia ombi lako na nafikiri litamfikia na tunashukuru sana bana.
Kocha kijana sana kama Julian Nagelsmann. Niko pale narudisha ndoo inapotakiwa ende.
Inshallah tukirudi hapa mwezi Juni Julai huko tutakuja hapa na preliminary.
Huyu nitampa kazi ya kuwa kit manager huyu.
Nani?
Wewe hapo.
Lisu majuzi
Mimi unipe mimi kwa kit manager?
nilikuwa namwambia kwamba nikirudi hapa tunarudi na cheti cha preliminary TFF pale. Ndio tunaanza.
Cliff huyu tunampa nafasi ya kit manager huyu. Ashughulike na jezi.
Jezi zikipotea tunamlaumu yeye.
Oa. Kwanza umechanjwa?
Vigezo zimeanza mapema hivi.
Umechanja?
Huwezi kupewa timu kama hujachanjwa. Okay, sawa bana. Tukirejea hapa ni taarifa nje ya mipaka ya Tanzania, huko nako kutakuwa kuna mengi. Naona jumbe fupi za maandishi hapa, watu wengi wakimpongeza mkuu wa mkoa wa Mbeya kwa hili ambalo wamekuja nalo pamoja na uongozi mzima wa mkoa wa Mbeya. Sisi tunaungana na wanambeya wote kumpongeza mkuu wa mkoa wa Mbeya. Endelea kututumia ujumbe mfupi wa maandishi kupitia 0739 109 109. Hii ni Access FM Radio.
Habari za michezo kimataifa.
Baada ya kusikiliza kwa muda mrefu maneno kutoka kinywa cha mke wake, akili yake ikamwambia, akili yake ikamwambia, akili yake ikamwambia.